Tunakumbuka katika mwezi Januari na Februari kulikuwa na mlipuko kwa mkoa wetu wa Shinyanga. Kwa juhudi na mapambano sisi wote kwa ujumla tuliweza kufanikiwa kutokomeza ugonjwa. Lakini sasa kwa hizi siku mbili tatu ukawa umeibuka tena katika kata ya Mataga, kijiji cha Mamagembe. Na sasa tumeshafikia takriban kata tatu, tuna kata ya Mwamashele pamoja na kata ya Mwakipoya. Kwa hiyo naomba tushirikiane wote kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu, ikiwa ni kuzingatia kanuni na taratibu za afya, matumizi sahihi ya vyoo kwa wale wasio na vyoo, tuhimize wajenge vyoo na kuvitumia kwa usahihi, uchemshwaji wa maji ya kunywa, kunawa baada ya kutoka chooni kwa maji tiririka na sabuni, vyombo vyetu na namna ya kuandaa vyakula vyetu tuviandae katika mazingira ya usafi na vyakula viliwe vikiwa vya moto. Lakini pia kusafiri kusikokuwa na ulazima, especially kwenye maeneo ambayo yana mlipuko, tunaweza tukajaribu kuzuia kwenda kwenye maeneo kama hayo. Kulingana na takwimu zetu mpaka za jana, tulikuwa tuna wagonjwa jumla 29 ambao walikuwa wako kwenye matibabu, wameshatibiwa, lakini kwa jana mpaka tunawaacha pale walikuwa wagonjwa 16. Lakini taarifa niliyopata usiku walipatikana wagonjwa wawili wako wanaendelea na matibabu. Mpaka saa hizi asubuhi walikuwa wamesharuhusiwa wagonjwa watano, wengine baadaye wakiendelea vizuri wataruhusiwa baadaye. Kwa hiyo taarifa huwa tunaitoa kila siku saa 11.